Tupige makofi mbele za Bwana, tupige makofi mbele za Bwana. Mungu ni ajabu, anatupenda, anatujua vyema jinsi tulivyo, ananijua vyema jinsi ilivyo. Zaidi ya yote ni mengi, zaidi ya yote ni makubwa, zaidi ya yote ni Mungu mwenyewe alihusika. Bwana asifiwe. Mnapo hapa, mahali hapa ni ajili ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii hali haikuwa rahisi. Ningekuwa mimi tu peke yangu katika kusanyiko hili singeweza, lakini kunaye aliyesababisha kwa ajili ya mkutano huu kuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Tujipige makofi sote, tujipige makofi sote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu masaa haya kwa maana yale aliyonitendea ni ajabu kwangu, ni ndoto kwangu. Bwana asifiwe. Pengine kwamba ninaweza kuwa sina mengi ya kunena, lakini kuna wale walioona na kuna wale walionitambua kwa ajili ya mahali nilipokuwa katika hali niliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua kusema amen, najua hatuko pamoja. Tukisema amen, najua tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Ndio. Anayepita barabarani ajue mahali fulani kuna kitu kinaendelea. Tusinyamaze. Pengine tu niseme kwa kile kilichonifikisha hapa, ama kwa kuona kwamba umati huu umekusanyika mahali hapa. Siku moja, siku yenyewe ilikuwa ni siku ya Ijumaa, masaa yale ya saa 2 za usiku, nikiwa niko na harakati ya kufika mahali hapa juu ya ibada ya usiku. Bwana asifiwe. Cha ajabu ni kwamba nilitoka kazini kwa uzuri nikiwa nimebeba mzigo fulani, nikiwa ina lazima nikaweze kufikisha kwa bosi wangu. Bwana asifiwe. Tena nikaweze kupita, nikaweze kufika mahali hapa. Cha kushangaza ni kwamba mahali nilipokuwa ninaenda kwa bosi wangu sikufika, hapa kanisani pia sikufika. Mahali ambapo nimeweza kuzuiliwa nikiwa kule hospitalini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kilichoendelea ni kwamba nilipata ajali ya pikipiki, niligongana na mwenzangu. Wale niliogongana nao kwa ufupi hakuwa mtu mmoja, mimi nilikuwa peke yangu. Kwa ajili ya ile kasi walinishinda nguvu na nikaweza kuanguka chini. Bwana asifiwe. Na wakati huo nikakosa ufahamu, sikujua wala sikujijua niko wapi. Na niliondoshwa hapo, sijui niliondoshwa kwa wakati gani, sijui kama niliondoshwa kwa, yani sijui kama niliondoshwa aje mpaka nikafika hospitali. Na usiku huo wa saa 2 ajali ikitokea, usiku huo wa Ijumaa sikujitambua ya kwamba niko wapi. Kusema kweli ni huo. Siku ya Jumamosi pia sikujitambua mahali nilipo.
Gũtirĩ mwanake mũndũ
Ikafika siku ya Jumapili pia sikujijua. Ikafika siku ya Jumatatu pia sikujijua. Ilipofika siku ya Jumanne masaa ya asubuhi ndo najua huyu niliye naye mahali hapa ni fulani.
Ndamũbundithia nginya haha.
Kumaanisha kwa wale wote waliokuja nyuma ya hiyo siku ya Jumanne na masaa ya asubuhi sikutambua. Pengine unaweza niambia kwamba nilikuja hospitali nikaja kuangalia hali uliyokuwa nayo.
Baadaye nekĩra kĩu gĩbunjwo mabundi.
Mtu ukiniambia hivyo nakwambia sijakuona hospitali, ulikuja lini? Kwa hivyo na kila sababu ya kukuuliza ni kwa, yani hukuja hospitali. Mtu niliyemjua siku hiyo Alikuwa ni bibi yangu. Masaa ya asubuhi niko naye pale ndani, ninatambua huyu ni bibi yangu, siku ya Jumanne. Kwa hivyo siku hizo zote, usiku huo wa mbona tuko mahali hapa, ni nini kilichoendelea? Ndio akanihadithia. Bwana asifiwe. Ilikuwa ndoto kwangu, ilikuwa ndoto kwangu, sikujitambua. Hata leo hii ukinijia nitakuja, ukinifuata, ukiniambia nilikuja kupata hospitali, ulikuwa hali ngumu, nakwambia kwamba haukuja kwa sababu hali niliyokuwa nayo sikujitambua ama sikujielewa. Na kwa ajili ya hayo yote kusema kwamba nashukuru niko mahali hapa siku ya leo, nimesimama tena kama Emmanuel Mjape. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesimama tena kama Emmanuel Mjape nikiwa mahali hapa nikimshukuru Mungu kwa ajili ya ile nafasi niliyokuwa nayo ya hali ngumu, kwa kuona nafasi niliyo nayo kuona kwamba niko vizuri. Ninamshukuru Mungu pakubwa sana. Pengine tu ningeuliza tu yule bibi yangu akaweze kuja hapa akaweze kunena tu mawili matatu yaliyoendelea juu yangu, kwa sababu mimi nililotambua ni kwamba nilikuwa hospitali masaa ya asubuhi na nikiwa na bibi yangu, sikujua nyuma ni nini kilichoendelea. Pengine anaweza ongea kitu fulani. Karibu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa Emmanuel akutie nguvu.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Zima namshukuru Mungu tutia nguvu, ametupa afya. Fika mahali hapa ni kwa nguvu zake. Bwana asifiwe. Hali aliyosimulia mwenzangu ni kweli, hali iliyokuwa ilikuwa hali ngumu. Tulipata hizo habari usiku wa saa 7 Ijumaa kuamkia Jumamosi. Bwana asifiwe. Tulipoelekea kule General, tulipofika nilienda kumkuta hata fahamu hana. Bwana asifiwe. Na jinsi alivyokuwa anatengeneza, alikuwa anafanya vituko fulani, manake yani anaweza kutoka anaelekea chooni, akitoka huko akishika anashika njia nyingine. Bwana asifiwe. Ukimtazama hivi kwa akili zake unakuta ni kama alikuwa ni fahamu hana. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru huyu Mungu. Mungu ni mkuu, alimpigania, alimtetea. Hata ndipo leo tuko mahali hapa ni kwa ajili ya ukuu wake Mungu aliyomtendea. Bwana asifiwe. Mungu aitwe Mungu. Ni hayo na Bwana abariki.
Amen, amen. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu kwa ajili ya ushuhuda, kwa ajili yangu. Hayo ndio mambo yaliyoendelea. Kwa kusema kweli, ilikuwa shida katika jamii. Kulikuwa na wakati mgumu kiasi. Ninaposikia kile ambacho kilikuwa kikinenwa ama nikinena wakati ule, watu wakiniongelesha, ni kwamba ilinifanya zaidi nikaweze kushukuru Mungu kwa yale yote aliyonitendea. Pengine leo hii ningelikuwa ni chizi fresh. Chizi yani chizi ule chizi. Kwa kusema kweli, wakati nilipoanza kujielewa kuona kwamba ninaweza kujituma ama naweza tuma na nikatumika, ama kujituma kuona kwamba nafanikisha kitu fulani. Unaponituma kitu, hakikisha unanifuata nyuma. Pengine umenipatia kitu hapa kwenye hii pulpit hapa, pengine nisongee kwa yule anayepiga picha pale nikaweze kumpatia hicho kitu, nitakitoa hapa na pale mahali alipo sitapika, ama kwa kile kitu ambacho nitakuwa nampelekea Kitakosa kufika, ama kwa kile ambacho pengine nitakuwa nimeambiwa kwa ajili ya kumpelekea ule ndugu, yale maneno yananitoka kwa kichwa. Nikifika pale ama kama nikufika pale nitaongea maneno tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema msiposema amen tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ukinituma kitu hapa sahihi, kama ulikuwa ni mtu ambaye unajua ni nini nilichokuwa nakipitia, utanielewa tu. Lakini kama ulikuwa hujui ninachokipitia, pengine utasema niko na dharau, lakini si dharau. Yaani nakuwa na mzigo fulani ndani yangu. Mzigo ni kwamba yaani unaponipa kitu ama unaponipatia mzigo fulani kwa ajili ya kufikisha mahali ama kufanya kwa ajili ya kukufanikishia, ninapata mzigo kiasi kwamba yani huyo mtu atakayenipa hilo jambo ni yani fikiria maana kwamba nina mumene mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yani yeye mtu ninamumena kiasi kala, yani namuona kaini kanaja nami anaambia jamhuri hili, tasema Mungu awabariki. Mungu ashirikie wapendwa wangu, kwa sababu thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pengine ingekuwa na mambo mengi ya kunena, kwa ajili ya ufupi mliosikia hapa muda, na kuna wale ambao walihusika kwa hili jambo la kunibeba mimi nifikisha mahali pa kupata matibabu, wako hapa na wakati wao utafika na wataweza kushuka. Zaidi ya yote, Mungu atusaidie zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli huo ushuhuda kama ulikuwa unasikiliza kwa makini, Bwana Yesu asifiwe, moyo wako kuna kitu kinahisi. Ulikuwa ni ushuhuda mzito ambao umemfanya yeye akose kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu tu wewe ndio maana anaonekana. Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo yote ambayo amepitia, kitu kimoja tu ni kwamba ni ushindi, ametetewa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sisi tunatambua kwamba ametoka huko na yuko mikononi salama mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama pia ilikuwa ni nguvu ambazo ni za giza, kama walikuwa walikutegea kwa mfano huko zamani, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba walikungojea huko kafie huko, lakini cha ajabu ni kwamba Mungu alimlinda mtumishi wa Mungu akaonekana akapita katikati ya watesi wao. Sasa ameiandaa meza safi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda huo. Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao wako na ushuhuda, ni mtumishi wa Mungu ama watumishi wa Mungu, mabosi wetu wana kitu cha kunena juu ya mtumishi wa Mungu Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanayo nafasi yao nzuri na imetengwa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Waweze kufika ili waweze kusema neno, kisha baadaye tutaweza kupeana kipaza sauti kwa waajiri wetu, wataweza kufika pia waweze kuzungumza machache ya kumhusu mchungaji wetu. Wazazi karibuni, wakati ni wenu. Haya, tumpigie Bwana makofi wazazi wanapofika mbele. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mbele yenu ni mzazi wa Emmanuel.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko hapa mbele yenu, yeye hawezi kuzungumza vile alivyokuwa, maanake alikuwa hajitambui.
Amen.
Lakini kabla sijasema hata jina langu, nitampisha mke wangu awe atasalimia, akiwa na machache ama mengi atasema, alafu mimi nitamalizia.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amulamusa kwa jina la Yesu.
Na.
Mimi na mimwenga hukumbuza na shukurani kwa Mulungu, Mulungu mudzo adzanirinda jumula na famili yangu aho ariho kalai yaho bewere kadima suku nne hanena namba mwanangu na mtu kare mwanziwe atawere kazagonya mweze mwanziwe namba a yosini munenda kare jumula jumula aya Mulungu akusaidie bai ukale muzima uwe.
Haya, poleni.
Inaumiza.
Eni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ilivyokuwa hiyo historia, manake mwezi mmoja kabla ya accident ya Emmanuel tulikuwa tumempoteza mkubwa wake Michael. Na hiyo ajali ilipotokea alikuwa amekuwa nyumbani hiyo Ijumaa, akaniaga, baba, mimi naenda kanisani. Imagine mtu amekuaga, unajua ameenda kanisani, inafika saa 7 usiku unaamshwa kwa simu kwamba mtoto wako yuko hospitali, tena mahututi. Utasikiaje wewe?
Vibaya sana.
Utagutuka. Kulikuwa na mgutuko ambao sikuweza kujizuia, lakini nilipiga goti tu nikamwambia Mungu, enda ukaonekane wewe, siji kukaonekana mwanadamu yoyote, bali ukaonekane wewe, kwa kuwa wewe ndio mwenye huo uweza wote. Alafu nikatoka nikawaamsha ndugu zake wale waliokuwako, tukaanza safari pamoja na mke wake mpaka hospitalini. Aliyetupigia simu ni tajiri wake. Kumbe accident imetokea saa 2, sisi tunapata habari saa 7 usiku. Habari hiyo, mzee wangu, Mungu akubariki, manake kama si wewe sisi hatungejua, lakini tumeona ule upendo wako ndani yake. Ulimpenda sana yule na ulikuwa unamthamini, ndio maana ukajua kwamba kuna mzazi ambaye ni apate hizi habari. Na tulipopata hizo habari tulifika tukakuta Emmanuel ashapelekwa kwa x-ray. Alikuwa kunahitajika x-ray ya kichwa kwa sababu hayo majeraha aliyokuwa nayo, alikuwa amepoteza fahamu, ameanguka kwenye lami, kichwa kikatangulia. Ni bahati, manake mwanadamu hichi kichwa kikitangulia kwenye lami ni bahati nasibu kupona, lakini kwa sababu moja, Mungu peke yake alikuwa pamoja naye.
Amen.
Tunamshukuru huyu Mwenyezi Mungu aliye hai ambaye ajua vile Emmanuel alivyokuwa. Na Baba ubarikiwe. Mungu akubariki pamoja na familia yako kwa juhudi ulioichukua. Ni wachache, ni matajiri wachache wanaofanya hivyo, ni wachache sana, manake wengi akishatoka pale kazini, hiyo mambo ya huko nyuma, shauri yake yeye hayuko kazini kwangu, lakini hukuwa na moyo huo. Ndio maana ukaochukua mzigo wa kutujulisha hata sisi. Sasa Mwenyezi Mungu amemulinda mpaka siku ya leo, amesimama hapa anaondoa hii sherehe. Mungu aliyejaa rehema nyingi, Na azidi kumpa maisha marefu Emmanuel, kwa sababu bado kuna kazi yake Mungu ni aifanye. Ndio maana akamweka na kumfanya asipoteze maisha yake wakati huu. Ningeendelea lakini kwa muda. Atubariki sote. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nami ni mzima majira haya ya mchana. Mungu ameniokoa, amenilinda na nafurahia uzuri na kuwa hakika ni Mungu mzuri.
Asante.
Hata tulivyopata habari hizi ya kwamba kuna siku ya kurudisha shukrani, tulimwambia Mungu atuweze hata nasi tukawe mahali hapa. Tuliweza kushuhudia ukuu wa Mungu siku hiyo iliyokuwa ya Ijumaa. Mimi nitapeana tu historia fupi kwa sababu nilikuwa niliipata, na tulikuwa wakati wa majioni, kuna mzigo fulani ilikuwa Mjape ni aufikishe nyumbani kwa sababu tulikuwa tunaelekea Mombasa, na ilivyokuwa ni aupeleke katika ule mzigo, kulikuwa kuna vitabu viko pale ndani. Na nataka muone jinsi Mungu huwa anafanya kazi yake. Hizo vitu nilivyomkabidhi vilikuwa kuna vitabu viko pale ndani. Kanisani kwetu mimi ndio treasurer, so kuna vitabu nimeandika namba za watu na namba zao za simu, vitu kama hivyo. Tukafika majira ya saa 3:30. Katika tu hiyo mkoba pia kulikuwa na ufunguo mmoja ulikuwa ni muhimu wahitajika. Sasa mimi nikaanza hata kufika tu hata ninaanza kusema Ngai, huyu Mjape nimemtuma hajafika, na kulikuwa na ufunguo muhimu nilikuwa nahitaji pale. Sasa ni mimi na simu. Simu nikaanza kupiga ya kwanza, ya pili. Na jamani, katika wapendwa ambao Mungu ametujalia kufanya kazi pamoja, tunashukuru Mungu, ni tuseme ni wazuri na ni watiifu na wanatuheshimu. Kwa hivyo kulingana nami siku expect niwe nimepiga simu ya kwanza na ya pili. Nikipiga ya kwanza ni mrahisi sana wa kupokea mtumishi Mjape. Sasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata nikamjulisha mume wangu, Mjape nimempigia simu kama 5 hashiki. Akaniambia sasa wewe achana nayo. Na kulikuwa na ufunguo, tukasema sasa hiyo ya hiyo itabidi tupate plan B. So sisi hata hiyo shughuli tukamalizana nayo na tukaendelea na shughuli zetu. Ikafika majira hata ya kujipumzisha, na tulivyoenda kujipumzisha majira ya around saa 6. Saa 6 hapo ndio ninapokea simu. Kupokea simu, hii simu ninapokea kutoka kwa rafiki yangu. Nikaipokea, ni simu ya saa 6, kutakuwa kuna nini? Alivyonipigia simu ile kaniambia, hello Mama Jose, naomba ufike hapa General Hospital. Nikamwambia General, una shida gani? Kaniambia kuna mtu nimeona hapa na ni kama ninamfahamu, ni mfanyikazi wako. Nikamwambia kama umemjua, hatuku hesitate na akili yetu haikutaka hata kutuambia ni nani. Nikamwambia mume wangu na tukatoka kuelekea hospitalini. So tukiwa tunaenda tukamuuliza ni nani hivi ukimwangalia? Nasema huyu ni kijana wako yule huwa unamwamini. Kwa hiyo alitumia hilo jina, yule huwa unamwamini sana. Akili yangu sasa ndio ikaanza kufunguka. Ukimwona hivi anakaja, akamwambia siku fulani tulikuwa mahali fulani na alikuwa. Ndio nikaona haya ni Mjape. Nikamwambia mume wangu tuelekea hospitali, tumeambiwa Mjape yuko hapa na yuko hali yenye ni mbaya sana. Ukiona umepigiwa simu na ni usiku na umeambiwa mtu ako hali mbaya, sisi hata tulivyoshikana kuondoka tulianza maombi hapo hapo mlangoni tukienda. Tukamwambia Mungu tunakataa na tunakemea mauti hatuyataki. So tukaenda tukipinga na tukapingana na hiyo roho kabisa. Lakini tukienda, nashukuru mume wangu akaniambia ya kwamba si vizuri venye tunaambiwa yuko hali mahututi, si vyema tufike pale hospitalini na kuna immediate family. Sisi tuko naye, lakini hakuwa yuko mikononi mwetu kama vile baba amesema, tunafaa kujulisha wazazi wake. Sasa hapa kibarua kiko. Wazazi wake, sina namba yake. Namba ya mke wake ninayo na ikawa iko mteja.
Haya, ikawa kuna huyo marehemu amesema ndugu yake aliyekuwa ametangulia mwezi ambao ulikuwa umepita. Sasa kwa sababu tulikuwa tumehusika mahali pale, ikawa nina namba ya marehemu, no, bibi ya Michael marehemu. Sasa bibi yake ndio tukampigia, naye akawa hapatikani. Tukasema hapa kumeendaje? Mungu akasaidia tena. Kuna Pastor Evans tuko naye pale kanisani, ni jirani tu yake Emmanuel. Vyenye tumekosa hao wote wa familia, tukampigia yeye simu. Kumpigia simu akashika, tukamwambia tunaomba kitu kimoja, hata kama ni usiku wa manane, uende kwa kina Mjape uambie kuna 1 2 3. Naye Mungu alisaidia, hakuwa amezima simu kama venye labda mtu anaweza sema hutaki stress za usiku. Akaenda mpaka mahali pale, naye pia Mungu akamwelekeza kwa hekima, akasema hataenda kubishia mke wake, ni usiku. Akaenda akambishia baba. Ndiye akaenda akamwambia naomba tuende mahali fulani, nimepigiwa hivi na hivi. Na hivyo ndio tukakutana sote pale hospitalini. Kufika Mjape yuko hali mbaya, na kumbe wale madaktari walijaribu kutafuta jinsi gani wataweza kumhudumia huyu, kwa sababu pale jeno mnajua hali yake. Wakiona mtu ameumia na pikipiki, ni kama lazima uwe uko na mtu mwenye pale anakufahamu, atakufanyia first aid ya kawaida, lakini yeye hakuhitaji hiyo first aid ndogo. Alikuwa ameumia maumivu yenye alihitaji utibabu wa dharura na utibabu uliohitaji pesa nyingi. So kufika mahali wale madaktari waliangalia wale alivyoanguka wezi, hiyo kitu alikuwa nao kimkoba, kulikuwa na simu pale na hizo vitabu na kulikuwa na pesa kidogo tu. Wakachukua pesa na wakachukua simu, lakini hicho kitabu walikibakisha pale, ambapo madaktari sasa wakimchokora huyu ndio wajue watu wao juu wameletwa na yule amemleta amehepa. Wakapata ile kitabu, nimewaambia nilikuwa natumia, mimi ni treasurer kanisani, nina namba nimeandika. Sasa wao walichukua namba ya kwanza, walipiga kwa huyo rafiki yangu mwenye alinipigia kuniita hospitali. Sasa hizo vitabu, si unaona Mungu alinitumia ni mtume navyo, kumbe ndio zitaleta nini? Kuna wokovu zinaleta. Kwa sababu madaktari tulivyofika mahali pale walisema nyinyi ni Mungu amewatuma.
Asante.
Msingefika huyu, ile hali alikuwa nayo ni kama kwenye alikuwa ameumia kichwani, asingeenda, ilikuwa ni emergency ya kwenda CT scan. Sasa hiyo CT scan hangeenda hata na miguu wala tuktuku wala bajaji, ni aende na ambulance. Sasa tumefika na tumeconfirm ndiye, ilikuwa sasa ni hatua ya mbio mbio. Mungu atatusaidia tulivyoshikana na jamii, tukaweza kuchukua ambulance mbio mbio. Kwa hivyo umeona si nzuri, tukakimbia mpaka Nakumatt Homa na akaenda akafanyiwa CT scan. Madaktari hivyo kwenye wako wanashukuru, wanasema huyu asingehudumiwa kwa haraka ilivyokuwa, hatujui tungekuwa tunasema nini. Lakini huyu ashukuriwe Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Ni Mungu ana uwezo wa kurudisha, anarudisha chochote kilicholiwa na nzige. So Mungu wetu alimweza kumhifadhi Mjape, na hivyo ndivyo Mungu aliweza kuonekana katika hiyo njia. Alitumia kila kitu chenye kilionekana ni dhaifu na akakitumia, akatumia wala daktari hata kuweza kuchokora alivyokuwa navyo, na Mungu akamtumia aliyepigiwa akapatikana, na Mungu akasaidia tukapatikana. Hata tulivyoenda kwenye tulienda hatukuweza kukawia, tukatamani kurudi, ambapo hata tulikuwa na uwezo wa kulala kwenye tulienda, lakini hivyo vyote ni njia yenye Mungu alikuwa anatumia. Tumshukuru Mungu wetu. Ni vyema tumefika sote, tumwambie Mungu wetu ni asante na ni Ebeneza, na ana nafasi nyingine na ana mpango mzuri kwa mtumishi wake.
Amina. Amen.
Ana mpango mzuri. Kama alimwepusha na hayo mauti, nasema ya kwamba bado hajamaliza kazi yake. Imo kazi kubwa ambayo ameandaa mbele yake. Hamkuwa, lakini tuliokuwa tukimuona tunaona Mungu amemtendea. Baada ya hapo hata kurudi kazini tukawa na nafasi ya kuwa naye, lakini tulikuwa na kipindi kizito juu tuko na mtu na ni kama hatuko na mtu. Unamtuma anarudi kwako na wewe ndio umemtuma. Lakini twashukuru Mungu wetu amerudi vizuri. Mungu wetu akubariki na aendelee kukutenda mema na ataendelea kukuinua pamoja na jamii yako. Tunaomba Mungu aendelee kukutia nguvu katika njema ambayo kuitia. Wapendwa, dunia hii yote ukapewa na ukose ufalme wa mbinguni ni vibaya, lakini ukamjua huyu Mungu na uendelee kumshikilia, hakuna furaha na hakuna tumaini lolote kubwa kama ile la kupatikana kwa huyu Mungu wetu. Kwa hayo machache ama mengi, barikiwe sana.
Amen. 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 Barikiwe sana. Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, na hayo mmesikia kutoka kwa mke wangu ambayo ni ya kweli, tulishuhudia. Kitu kimoja ambacho Mungu wetu, kwamba Mungu ana uwezo. Kama vile mtoto mdogo anapoenda shule, huwa ninaona anachora akifundishwa kuandika moja, alafu anachoroa nyingine akifundishwa kuandika mbili. Lakini katika hilo lote akifuata zile dots, hata kama hajui kuandika tatu, atakuwa na uwezo wa kuandika tatu. Hivyo ndio Mungu wetu alifanya kuwafikia wazazi na kumfikia mtumishi wake. Mungu alisababisha ya kwamba hatua hizo zote ziweze kufuatika ili Mungu aweze kujitukuza kama Mungu. Mara nyingi watu wao wasifiwi wakiwa hai, lakini kwa kweli Manu ni mtu wetu wa karibu sana, na ni mtu ambaye tunayemwamini sana, ni mtu ambaye tunaweza tukaondoka tukaenda safari ya mbali tukamaliza hata wiki moja na hatuna wasiwasi, tutalala vile mtu anafaa kulala. Na katika hilo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tu ninaweza kuwahimiza, je, ni wakati gani ambapo ni wasawa mtu kusema ni asante? Unaweza ukakosa jibu la sahihi, lakini wakati wote Mungu wetu anatulinda, na wakati wote tuna haki za kusema ni asante. Mungu alisababisha kama vile Msamaria alivyokuwa anatembea tembea na Msamaria mwema akamtokelezea ili akaweza kumtibu majeraha yake. Mungu alisababisha mtumishi wake alipokuwa na uhitaji, kuna Wasamaria wema alikuwa amewatayarisha mahali, wakamchukua. Wengine waga wanawacha, wengine huwa wanakimbia, wengine wanaingiwa na hali ya kuchanganyikiwa. Lakini ningependa tuone Mungu pale ya kwamba mtu ameumia na Mungu anasababisha watu ambao si wa kwenyu, watu ambao hamjazaliwa pamoja, watu ambao hawakujui, wanakutwika, wanakuelekeza mahali ambapo unaweza kupata msaada. Na pia hapo Mungu anasababisha ya kwamba msaada wako hautazuiliwa na shetani mahali. Wajua kazi yake shetani ni kuchukua, kuharibu, na akishaharibu bado hana huruma, anaendelea tu kuharibu. Lakini Mungu anapotamka jambo hakuna mtu ambaye anaweza kalizuia, si ni kweli? Hivyo basi mimi ningependa tu kuhimiza Manu, kile ambacho unafanya, Mungu wako yuko pamoja na wewe. Usishtuke kwa mishale ya mwindaji. Hiyo ni mishale tu, lakini Mungu huwa anatukinga nayo yote. Hakuna mpango wa shetani, na ndio maana nimefurahi shetani hapa tujamtaja sana, kwa sababu wakati Mungu anatajwa shetani hana nafasi. Wakati tunatukuza Mungu, wakati tunamshukuru kwa wema wake, basi shetani anakuwa yuko irrelevant, hana chake, si ndio?
Ndio.
Mungu azidi kukubariki Manu, wewe ni kielelezo chema, hata kama wenzako hawatakuambia, lakini sisi tunajua wengi wanajaribu kufanya kama wewe na wanakutizama na unaangaliwa na watu wengi. Nimeshangaa, huwa najua Manu ni pastor, lakini sijajua kama ameekelewa mzigo mkubwa kiasi hicho na Mungu. Na Mungu anapokuwekelea mzigo wake huwa si kama wa mwanadamu. Wa mwanadamu akikuwekelea anaweza asikusaidie, lakini Mungu anatuhakikishia kwamba mzigo wake ni mwepesi, kwa sababu atakusaidia kile ambacho kiko kumefichwa mahali mbali sana, mbali sana, mahali ambapo hakuna adui anaweza kukufikia. So muda wako mwingine ni ya kwamba katika hali kama zile unazoziona ya kwamba ni kama umefungiwa, ni kama mambo hayasongi, shetani huwa hana chake, kwa sababu wakati kama ule Manu ulipokuwa katika hali ile, Mungu alisababisha katika nguvu zake, kwa sababu Mungu anasema mkono wake ni wenye nguvu, mkono ambao uliweza kukomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Farao alihitaji mkono wenye nguvu, na mkono huo ndio tunaamini siku ya leo ya kwamba mkono huo wenye nguvu ndio ulikutoa katika mauti, ndio ulikutoa katika mpango ambao haukuwa wasawa, na ukaweza kukusimamisha. Na leo tuna furaha kuwa pamoja nawe tukishukuru Mungu ambaye ameweza kutenda. Sitasema mengi zaidi ya hapo kwa ajili ya muda.
Kingine tu ningeweza kuwaomba ya kwamba muda wetu ukifika saa 9 tutaweza kuondoka kidogo, kwa sababu Jumapili pia ni siku yetu ya ibada na tumeaminiwa mahali kadhaa kadhaa, tumeomba ruhusa tuweze kufika, na ni heshima kubwa kufika mahali hapa. Tunamheshimu Manu na jamii yake. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaneemesha, uso wake uzidi kumwangazia, na mtumainie yeye peke yake, mkimtazamia ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza. Mungu azidi kuwabariki.
Tunajua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi wapendwa, ni Mungu tu ndiye ambaye ametulinda, ametutegemea mpaka tumefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hailikuwa rahisi, ilikuwa si rahisi kwa sababu ya mtumishi Mjape, mahali aliyopitia, alipitia wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo ya Ijumaa alikuwa anaelekea hapa kanisani. Tumemsubiri sana kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukaulizana maswali, ni vipi mchungaji tena atakuja kweli? Tukimpigia simu yake ni mteja. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa hayo majibu. Tukaomba, tukaenda nyumbani kujipumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi naelekea kazini, nafika kule Kosovo, nikaona simu yangu inalia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kama saa mbili mbili tatu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia simu hivi, ni mtumishi Baba Keva Malina ananipigia. Anasema, mama, uko na habari gani? Nikamwambia sina habari zozote. Asema mtumishi Emmanuel jana amepata ajali, hata saa hii yuko hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Na tena hapo alikuwa yuko, ameambiwa yuko hali mbaya sana mpaka anapitishwa anaenda Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshtuka sana, nikasema Mungu, mtangulie mtumishi wako, usimwache. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua hatua ya kupigia kanisa wale wenzangu ambao tunashiriki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua hatua kumpigia hata apostoli, nikamuuliza uko na habari gani? Akasema sijapata habari yoyote. Nikamwambia, akasema tukutane huko hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeelekea tayari, nikaacha ile shughuli yangu nikaenda hospitali. Na fika pale nikaona ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hakunijua, alikuwa hajui mtu yoyote. Hata ni wewe ukamwangalie, umuulize yule ambaye yuko naye anaendeleaje, akwambie, lakini yeye haongei. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limesimama kwa sababu ya ajili yake. Tumemlilia Mungu sana, maana ni mtu ambaye tumempenda katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni pastor ambaye amejitolea. Bwana Yesu asifiwe. Ana ukarimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mdogo mkubwa, yeye hadharau mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeulilia Mungu sana kwa uchungu, tukasema Mungu, mguse mtumishi wako, hata yale mashimo ambayo yamechimbiwa, tunahitaji Mungu ukamtoe wakajitumbukize wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tumemwona Mungu mpaka siku hii ya leo, tuko naye hapa na tuna furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu wapendwa. Hata katika sherehe hii tena ilikuwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama kwenu hapa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizo changamoto ambazo amepitia katika maajali, hata kwa sherehe yake pia ilikuwa inapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe ameitwa yule mtumishi, hajajisimamia mwenyewe akasema mimi nimekuja ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe amemchagua. Hata maadui akampiga vipi, lakini yule atasimama kwa jina la Yesu.
Kwa sababu yaliyompata mzee kweli yalinisononesha. Nilikuwa niko nyumbani, mimi nilienda safari tu kumwangalia mzazi wangu, alikuwa ni mgonjwa. Hata mzee alipita tu pale kwa barabara na gari yake alikuwa anapita, akaniita tu kwa barabara akaniuliza, vipi mzee anaendelea vipi? Nikamwambia anaendelea vizuri. Akapita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliposikia hiyo simu inapigwa nikaambiwa hivyo, nilipigiwa na apostle ndiye aliyeniambia. Akaniambia una habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Akasema ah, pastor huyu basi saa hii yuko hata anapelekwa CU Mombasa. Ai, nikamwambia babangu. Babangu alilia sana yule mzee. Anasema maskini pastor wa mwanangu. Nakwambia hiyo siku sikuweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia huzuni nyingine, nilisikia baridi ya kuwa nilikuwa nataka nguo nijifunike, lakini sikupata. Lakini nguo alikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru hiyo siku nililala, sikulala, nilifanya kwa msho na babangu na usiku nikarauka asubuhi.
Bwana nasema asante uliotendania. Bwana nasema asante Asante Bwana, nasema asante, uliotenda ni ajabu. Bwana twasema asante, uliotenda ni ajabu. Baba twasema asante, mambo haya ni ajabu. Asante Bwana, Bwana nasema asante, uliotenda ni ajabu. Haya, tupite huku, wapite huku, wapite huku wale waajiriwa tafadhali, pole. Waajiriwa wapite huku chini, ni wengi sana. Haya, nadhani wamejitokeza kwa wingi kabisa. Muangalie. Hakikisha unaonekana hapo, hakikisha hapo unaonekana. Haya, Mjape picha hapa, hapa, hapa Mjape. Hapa. Haya. Wengine, kuna wengine kule, vuta mama, vuta. Oh, haya, kidogo. Haya, asante, asante, asante. Ni kipindi cha kujitambulisha. Tuanze huku huku mpaka tukifika kwa mzee tutakuwa tumefika mwisho. Asante, unajitambulisha jina lako labda kama wewe. Haya, mwingine si wafundishe.
Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana apewe sifa. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Ni Mungu ambaye ametenda, ndio tunarejesha utukufu wake na heshima zake kwa ushindi mkuu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Zame Ngua. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumshukuru Mungu umetufikisha mahali hapa tukiwa sote tu wazima. Kwa majina naitwa Kazungu Anderson. Mfanyikazi na Jomas pale. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Ronald Maita. Mimi ni mfanyakazi pamoja na Manu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana sana. Kwa majina naitwa Samuel Mbua Matsuma. Hello, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Juma Tuma. Mimi ni mweka hazina katika hii kanisa hii. Pastor wangu ni Emmanuel Mjape na huyo ni manager wangu katika kazi. Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Michael John Katana. Nimeokoka na Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Manuel ni bosi wangu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Wanapohitaji kitu kutoka kwa mabosi, lazima wapitie mlango huu ndio waende huko. Mungu awabariki nyote.
Amen. Bwana asifiwe. Nami nashukuru kama mama yao, na pia nashukuru Mjape amefanya kazi nzuri na kubwa. Wengine wao wameweza kuwahubiria, wengine wamekuja wakiwa hata hawajui njia ya Mungu ni gani, lakini anafanya kazi nzuri. Tunazidi kumwombea na wako na cooperation nzuri sana, na tunazidi kuwaombea Mungu awaneemeshe kuendelea kushikana hivyo. Asanteni.
Hamjambo tena, nitaweza tu kuwakumbusha neno moja katika Matthew ambalo linasema kidogo, wanamuziki. Katika Matthew neno la Mungu linasema kuna watu walimpitia Yesu wakimuuliza, na huyu kipofu ni dhambi amefanya ama ni wazazi wake? Lakini Yesu aliwajibu akawaambia ya kwamba mambo haya yamefanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. 1 2 ni mpango wa Mungu vile ulivyo, lakini katika mambo kama haya jua Manu ni lipi Mungu alisababisha ili baadhi ya hawa waweze kufika mahali hapa na pia apate nafasi, ama wewe siku ya leo tuweze kukufikia na ujumbe wa Kristo, ya kwamba pasipo Kristo Pasipo Kristo hauna tumaini la uzima. Lakini panapo Kristo tunalo tumaini, si ndio? Katika uweponi humo juu tuko uweponi mwa Bwana, ningenyenyekea kwa kumuuliza Pastor Man, sisi kama kampuni tukiongozwa na mimi mwenyewe, atuambie kile ambacho angependa tuweze kumfanyia, hata kama kitachukua muda. Lakini kitu kimoja ambacho ninajua, kitu ambacho Mungu anaweza kosa kusababisha njia. So tukiwa uweponi mwa Bwana, aweze kusema kitu ambacho angependa tuweze kumfanyia kama timu katika ufalme. Mark that statement. Katika ufalme, katika madhabahu, katika nyumba ya Mungu, mioyo yetu iko tayari na mbingu ziko wazi. Utakachonena Mungu atasababisha kifanyike kwa uwezo wake.
Amen. Bwana asifiwe. Pengine ningesema zilipata ghafla, lakini hii si ghafla, ni mpango wa Mungu. Amesema kwamba hata kama si leo, hata kama itachukua muda, itafanyika. Sitajiangalia mimi na jamii yangu, nitaangalia kanisa. Tunahitaji nafasi na kupata kanisa pia, kujengewa kanisa. Nahitaji nafasi ya kanisa na kujengewa kanisa pia.
Ni lipi hilo ambalo Mungu hawezi akafanya? Kwa hivyo katika imani hiyo tutasimama katika maneno hayo ya kwamba angelipenda mahali pa uwanja, na hapo hapo tuweze kuangalia ujenzi. So katika kalenda yetu hapa na Disemba, awe amenipatia mahali ambapo anapenda tupate atafute mahali. Tukiwa na hii timu, mimi sifanyi kazi yoyote, si ndio? Wanaofanya kazi ni hawa. So tutakachofanya tutafanya tukiwa sote. Kwa hivyo tukitoka hapa tukienda kazini kesho, tuko na assignment na mbingu ziko wazi. Mungu atasababisha kibali tuweze kufanya kazi kwa bidii, tukijua ya kwamba kuna hazina tunajiwekea. Hiyo ni opportunity, na nyote mtahusika ya kwamba hiyo ni hazina tunajiwekea katika ufalme, na Mungu atasababisha ifanyike kwa uwezo wake. Ni saa 9 naona imekaribia, tutatupatia ruhusa sisi, tutaondoka baada ya hapa, na Mungu awabariki. Lakini hii tutaendelea. I think it is done in Jesus name.
Haya, asante. Kulikuwa kuna ombi, mchungaji angehitaji picha moja, alafu kabla muondoke, tafadhali, kabla muondoke.
Pia mama. Nĩwagĩthiĩ kamera ndũgũ.
Haya.
Tũrenge?
Ningeomba kufanya maombi na hii tu kwa sababu alishughulikia, lakini kwa sababu kile ambacho ameweza kuongea kikanigusa, angeomba msaada wa maombi tukaweze kumwambia Mungu juu yao, Bwana akaweze kuthibitisha haya.
Renga renga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Mungu anaangalia neno la mtu ili akaweze kulithibitisha. Tunyoshe mikono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeinua mikono hii nikiweza kuwaombea watumishi hawa wako hawa. Nimepiga magoti katika uwanja huu mtakatifu ambao mfalme mahali hapo umepaweka wakfu. Nenda Bwana Yesu kaweze kuwabariki waingiapo watokapo. Ndipo Bwana Ibrahim tukamwambia, nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitaibariki kazi ya mikono yako, nitabariki kila mahali unapoweza kuingia na kila mahali unapoweza kuingiza mikono. Nenda Bwana ukaweze kuwabariki waingiapo, ukawabariki. Ninazikataa zile nguvu za giza ambazo huweza kunyemelea hata makazi zao, huweza kunyemelea hata maono yao. Acha mfalme kazi hii ikaweze kuthibitika wanaporudi mfalme kazini, mfalme kufanya kazi zao za mikono, ile kazi ikaweze kubarikiwa kupitia mfalme Kenya nzima, dunia nzima. Jehova Jire, Jehova mfalme muumba mbingu na nchi, yani mfalme Jehova, kampuni ya Jomas ikaweze kubarikiwa, ikabarikiwe, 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 ikabarikiwe. Bwana Yesu, dunia nzima kampuni hii ikajulikane kwa sababu ya ukuu wa Mungu ambao mfalme Jehova wameazimia kufanya. Nenda Bwana ukaweze kuwathibitishia, nenda Bwana ukaweze kuwafanikisha, wafanikishe waingiapo, wafanikishe watokapo. Ninazikataa nguvu za giza ambazo husimama kinyume na kupinga maono haya, zikaweze kulaniwa kabisa, zikaweze kuchomeka kabisa. Yani mfalme muumba mbingu na nchi, nenda ukathibitishe Jehova Jire, katingise mbingu za baraka juu yao, katingise mbingu za ufanisi juu yao, za ufanisi juu yao, wanachokitafuta wakapate. Maana ni maandiko yako unasema ya kwamba nitafuteni nanyi mtaniona. Acha mfalme Jehova wakaweza kukutafuta kwa kazi zao, wakakuone wewe, wakakuone wewe, wakakuone wewe, wakakuone wewe. Ni katika jina la Baba, ni katika jina la Mwana, ni katika jina la Roho Mtakatifu ninaomba nikithibitisha maneno haya. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Waombea Bwana watangulie, Mungu awabariki. Furaha kuona kuwa nanyi. Bwana awabariki sana. Tunawaombea kazi njema, ushirika mwema. Umetuonyesha tendo zuri, tendo la ajabu, tendo ambalo ni zuri la kuweza
Mimi nikiwa pasta wa hapa Kanyangwa, likiitwa kanisa la New Hope of Life Kanyangwa, nikiwa mchungaji pale. Ninashukuru sana, japo nimeambiwa tusinene mengi, lakini kunena ukweli, Mchungaji Emmanuel ni mtu ambaye tumebebana kwa muda mrefu, ni rafiki yangu, tumefanya kazi karibu kwa karibu sana. Hao walioenda ambao ni mwajiri wake ni kama mandugu kwangu. Mimi nimefanya kazi na wao na kwa kweli nimewaona ni watu wa maana. Nimekuja na watu wangu wa kanisani, tuko pamoja kwa ajili ya shughuli hii ya Emmanuel kuja kuiendeleza pamoja. Ni shangwe sana kuondoa nadhiri, kwa sababu nadhiri ni kitu ambacho kinaweza kukufuata kama hukukiondoa na ulikisema. Kwa hivyo Emmanuel, umefanya jambo jema, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina najulikana kama Mama Patricia Sanita Zomba, akiwa mume wangu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mwito ambao alituita, ametupatia kwa kazi yake. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu ni mtumishi Joyce Mjape.
Amen.
Huyu ni dadi mdogo wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa utumishi mimi ni overseer. Kwa hiyo katika nyumbani mwa dadi alipomjua Yesu, basi Mungu Alinipendelea kama neno la kwanza nililonena. Amenipendelea, mimi ndivyo wa kwanza kumwagiwa mafuta ya uchungaji, na juzi nikapokea reverend.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kanisa yangu ni Israel Revival, ikiwa niko pale Malindi kwa Chocha, na tuko maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia tu furaha sana. Ndio naona kwa majina yangu mimi naitwa Joy. Sasa zote hivi nasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali ya ndugu yangu ni venye amewashuhudia. Aliponiona alilia sana. Kuna maneno aliyompa na hayo ndio aliweza kumtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaliyompata ni hayo, lakini Mungu alikuwa ana sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Yakobo alimwambia kwamba unaponilinda ninapoenda, hata nikirudi hapa nitalijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alimlinda katika safari hiyo, ilikuwa ngumu, lakini kupita hiyo safari ilikuwa ni sababu Kanyangwa kupatikane plot, Kanyangwa kujengwa kanisa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hiyo ajali ilikuwa sababu kwa haya mengine yaweze kutokea.
Yafanyike. Amen.
Kwa hivyo Mungu husababisha jambo ili jambo lingine lifanyike.
Lifanyike. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwaya, tafadhali lete jina la kwaya yako. Hapo, hapo, hapo sasa. Hapo, hapo sasa, hapo. Zawadi makofi basi. Aya, ya, hapo. Haya, asante, tuwape zawadi ya makofi hao.
Bene husia kajogo. Peleka huko kajogo. Anasema husia kajogo. Watu tunapita kazi hao. Hai. Noma. Hai.
Eci ciradanceire mũtumia ũrĩa cirarĩhirwo ngiri nĩ mũthee. Amerika. Mũthee wana mũno. Ĩni o mũndũ ngiri. Ĩyo kũdanci ĩyo ndagĩka ĩmwe. Twacutire rita rĩmwe tu. Ngĩmera basi nyinyi endeni nyumbani. Niĩ nĩ niĩ ndomĩra. No ndwaigua atĩ ona niĩ ngiri gũcuti.
Hai. Hai. Ukitoka shaka mbero nangu ya nyuma. Hai. Mata mako. Tuwapigie makofi, tuwapigie. Wanafanya kazi nzuri hao. Hai, lo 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 lo. Hai. Hai. Wanafanya kazi nzuri hao, no, hai. Haya, asante, tuwapongeze kwa kuwapigia makofi.
Kama mgambo hatua mbele, Mungu amenipa kutembea hatua mbele. Kama mgambo hatua mbele, Yesu amenipa kutembea hatua mbele. Kana kama mgambo hatua mbele. Sadaka gani mimi nitoe? Ona favor, amenipa favor. Cheko gani mimi nicheke? Ona happy, moyo uko happy. Ameweka ujasiri wakiafani, usiogopi, vita twende. Ameweka ujasiri, acha nitande, usiogopi.
Haya, haya, kama unasikia umeguswa basi njoo mbariki hapa. Mtoto anaimba, kama umesikia umebariki, umebarikiwa, njoo peane kakitu hapo. Peana hapo, peana kakitu hapo, wewe umebarikiwa. Haya. Haya, njoo mbariki, njoo mbariki mtoto huyu, njoo mbariki. Kama unasikia kuguswa njoo mbariki hapa. Haya, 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 haya. Uko wapi wewe? Usimzuie Roho wa Mungu, njoo mbariki huyo mtoto. Kama unasikia umeguswa, njoo mbariki bwana. Yanayofanyika si mambo ya kawaida. Haya, haya. Kama unasikia umebarikiwa, njoo mtoto, mbariki huyo mtoto. Ili aweze kuendeleza kipawa chake. Njoo mbariki. Haya, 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 hapo sasa.
Sio sifuri, ina majina majina. Siku hizi bosi mheshimiwa ametoa kibali, ni mambo sawa. Sio tambui madeni, ameniponya Bwana.
Ni wapi? Haya, haya, umebarikiwa, tafadhali fika ili uweze kuwabariki hawa watoto tafadhali. Fika ili uweze kuwabariki. Ili waweze kuendeleza vipawa vyao. Haya.
MC kwa sababu ya kuweza kunipatia nafasi hii ili kwamba nikaweze kuleta ujumbe wa Mungu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hapa sitakuwa na muda mwingi kwa sababu mambo mengi yameweza kuendelea na nimependa sana kutunza wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata tukasema tunaongea Biblia nzima hii, Mungu kama ni kusikia amesikia.
Amesikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nimekuja hapa na bibi yangu, ninaomba nikutume niletee ile pulpit hapa. Mtu nikuma wapi mba? Niletee ile stand ya Biblia hapa jamii. Tuma. Nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jana mwezi wa 8 tarehe 26 nilikuwa naunganishwa. Kwa hivyo I love you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Hivyo basi muda huu ni kwamba taka kwa muda huu mchache kabisa nimeandamana na mabalozi wa Kisima cha Baraka wa madhabahu mbalimbali, kanisa zazi Kisima cha Baraka Kajajini wako hapa, chairman yuko hapa, mshauri wetu kanisa Mzee Daniel Jira, mahali ulipo njoo ukaweze kusalimia tu. Mimi niko hapa kwa muda mchache sana, kwa hivyo muda wangu natumia na ndio nimeanza kutumia hiyo. Kwa hivyo kila kitu kimethibitika.
Ndugu ambaye alitupata baada ya kusikia, hata mimi nilienda kule hospitali, nilimkuta hata haongei kitu. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nimesema hapa, lakini Mungu akawa amemuinua tena amemwezesha akatembea naye. Kwa hivyo mzee wa kanisa ama mshauri wa makanisa Kajajeni, ukitokea hitilafu fulani katika kanisa, kikundi changu cha wazee wa kanisa tunajadiliana, kuendelea na kuliinua neno la Mungu kama.
Bwana Yesu asifiwe.
Wangu na Apostle Mbilia, nashiriki katika kanisa la Kisima cha Baraka Kahaleni. Ni hayo na kubarikiwe.
Amen. Baada tulipoweza kufungua kanisa Galeni, mimi sasa ndio mchungaji wa hapo, ijapo huwa sikai mahali pamoja hivyo, wakati Mungu akipeana mchungaji hapo narudi City Church. Kwa hivyo hiyo ndio mabalozi, na baadhi yao wako pale pia. Kwa sababu ya muda wamekuja kujitambulisha hawa, na watu wote wa Kanyangwa, marafiki wajue kwamba Kisima cha Baraka iko hapa. Kisha basi moja kwa moja hapo kuna wewe mama yule mama mchungaji wa hapa. Nimeona sura ambazo hapa nikiona hivi ni ufamilia. Kwa hivyo kama wako hapa wana familia wa kina mama Eliud wako hapa, waonyeshe mkono tuwaone pia, tujue ya kwamba wamefika hapa. Bwana Seba, wewe na kuona umekuja kama yule rafiki yangu yule mwenye white pale, yule dadake mama mchungaji wa hapa. Kwa hivyo tujue kabisa kwamba familia ina mama Eliud wako hapa, na mimi kwa sababu nawajua, nimewatambua. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa, asante. Si moja kwa moja nataka tukaweze kuingia katika somo letu la leo au ujumbe wetu wa leo, kisha tukaweze kuendelea. Fundisho ni kuhusu shukurani. Shukurani, kushukuru ni tendo la kumtukuza yeye aliyekutendea jambo. Kushukuru, ile tendo kushukuru ni inaonyesha hali halisi ya kumtukuza yule aliyekutendea jambo. Kama kuna jambo umetendewa na mtu, ukisema asante, umeonyesha kumtukuza yeye, yaani umemuinua. Inafaa yeye umwambie asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 17, Luka 17, tukipitisha maandiko Luka 17 mstari wake wa 15 unasema hivi, nitasoma 17 mstari wa 15.
Amen.
Unasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Kulikuwa na watu 10 wenye ukoma. Hii historia tunaijua. Kulikuwa na watu 10 wenye ukoma, lakini walipoenda kwa Yesu, Yesu akawatuma waende kujionyesha kwa makuhani. Sasa walipokuwa katika hali ya kuenda, mmoja wote wakajiona wote wametakasika, hawana ukoma tena. Sasa katika majadiliano mmoja akasema, nilipoona, maandiko yanasema 15 inasema, nilipoona ya kuwa nimepona nilirudi. Mmoja wao katika wale 10, mmoja wao aliona amepona. Wale wengine waliingia mitini, lakini yule mmoja akaja akamwambia Yesu, ninakushukuru. Akaanguka kifudifudi akisema ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii hatuanzi leo, kuna watu walianzisha, sisi tunaendeleza.
Amen.
Kwa hiyo ni haki kumshukuru Mungu. Piga makofi Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako ni haki kumshukuru Mungu. Bali akaombea mikate na samaki. Sisi tunajua hiyo story. Alipoombea mikate na samaki na kushukuru Baba kwa sababu hivyo tu ikaongezeka, kukawa na chakula wakala wote na hata wakabakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomshukuru Mungu kunakuwa na kuongezeka. Kwa hiyo baada ya shukrani hii, labda Pastor Mjape kulikuwa kuna mahali kumekwama, Bwana atafungua njia, Bwana atamuokoa, Bwana atamtendea muujiza. Hata wewe nakutuma kuwa na zoezi la kumshukuru Mungu, utaona faida. Ya mwisho nikimalizia ili tuingie kwa kipindi kingine. Nimesema sitakuchosha hapa, kila kitu kimekwisha kufanyika. Hiyo inapatikana katika Marko 6:41. Ya mwisho, huleta kukubaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huleta kukubaliwa na Bwana. Mambo ya Walawi 22 mstari wa 25. Unakubalika unapomshukuru Mungu, Bwana anakukubali, unakuwa mtu uliyekubalika, hata mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukubaliwe, mshukuru Mungu. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu, kwa hivyo imekubalika kwa Mungu. Bwana lazima akubali, Bwana lazima akubali.
Maombi haya yote yaliyofanyika, Bwana lazima akubali. Kila kitu lazima kikubaliwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja kufikia hapo?
Amen.
Wewe umekubaliwa na Bwana kwa sababu ya kusimama na Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kumshukuru Mungu si tendo la kawaida, inagharimu moyo wa mtu, ni moyo fulani. Sio wote wana moyo wa kumshukuru Mungu. Imetufundisha kwa mtumishi wa Mungu Mjape, ako na moyo wa kumshukuru Mungu. Kwa hivyo kuwa na moyo huo wa kumshukuru Mungu, makubwa yatatendeka.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Basi ningeomba kufanya maombi maalum kwa mhusika mkuu Emmanuel Mjape pamoja na mama wakaweze kuja hapa mbele, nikaweze kuwafanya ombi hili maalum, na Bwana atakubariki sana.
Amen. Amen.
Nimesema sitakuchosha hapa, hatuna muda zaidi ya hapo, kwa sababu iliyotembea hapa ni shukurani.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo Emmanuel Mjape pamoja na mama, kiandamana na mama, ningeomba waweze kuja hapa ili kwamba nikaweze kufanya maombi. Bwana Mungu akazidi kuwa pamoja nawe. Mambo ya Nyakati wa Pili 29 mstari 31 ndio maandiko ambayo tutaweza, matakatifu ambayo tutaweza kuingia katika maombi. Mambo ya Nyakati wa Pili, kwa Nyakati wa Pili somee fungu lake ni fungu la 29 mstari wa 31. Fungu la 29 mstari wa 31. Wachungaji wote wakaweze kuja hapa mbele, watasimama nyuma za watumishi wa Mungu hawa. Kisha basi kwa kuna msomaji ameweza kupata hapo, ataweza kuja hapa kushika microphone kuomba, kusoma na mimi, kisha basi za kuja. Mambo Nyakati mstari wa 30.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 29 kuanzia mstari wa 31. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukurani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa.
Amen. Amen. 31. Ndipo Hezekia akajibu, Hezekia alikuwa kuhani, akajibu akasema, sasa mmefanya wakfu kwa Bwana, mmejifanya wakfu kwa Bwana, kwa Bwana. Karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani nyumbani mwa Bwana. Ndio hizo hizi ambazo tunalifanya hapa. Basi ningeomba ile kikapu cha zile sadaka zingine zilizoweza kutolewa kwa ajili ya shukurani zinafaa kuletwa hapa kwa ajili ya kuweza simileto kwa ajili ya kupongeza kipindi hiki, na hivyo taka tukaweze kusimama na hii nafasi. Tutaweka mikono hapa, wote tutaweka mikono hapa pia, tukiandamana na sadaka ambazo umeweza.
Menyerere ndugathiike.
Wachungaji tunyoshe mikono kuelekeza hapa na umati mzima kwa ujumla. Karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Bwana Ya maombi haya na sadaka hizi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yani wale watu walikuwa 10 wenye ukoma, kuna watu ambao mfalme wote 10 waliweza kupona, kwa sababu Mungu wewe si Mungu wa upendeleo. Yani walipoweza kupona wote kabisa 10, kuna mmoja alipojua ya kwamba aliamua kuweza kukurudia Yesu, yani kuweza kukurudia na kuanguka kifudifudi miguuni kwa mitume Yesu Kristo, na baada ya kuanguka kifudifudi akasema neno moja na kushukuru, akasema neno moja na kushukuru. Kushukuru wewe Bwana, ulisema neno moja, ulisema ya kwamba wote 10 wako wapi wale kenda? Mbona ni wewe Msamaria? Yani ulipoguswa na neno Msamaria, Bwana wa mabwana, uliweza kunena ya moyoni, ukamwambia wewe umeokolewa kabisa. Yani kama kutakuwa kuna mazinga ombwe yatakayoweza kutuma kinyume na wewe, yani umeokolewa kabisa. Yani kama kuna nguvu zile za giza ambazo zitainuliwa kinyume tena Baba Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, ukiongea umeongea na umeongea ya kwamba Bwana, baada ya kusema asante, Mungu una neno la moyoni unaongea, na ukaweza kumwambia yule Msamaria ya kwamba umeokolewa. Kama kutakuwa na wingu la shida, kama kutakuwa na wingu la ajali, kama kutakuwa na wingu la magonjwa, yani atakuwa ameokolewa, kutakuwa kumetokea wokovu. Nimekuja kuthibitisha sadaka hii Bwana, umeniinua kuwa kuhani katika madhabahu hii Jehova, ardhi hii ikanene Bwana, kazi ya mikono yake ikanene mema Bwana, afya yake ikanene mema, jamii hii ukaikubali, sadaka hii ukaikubali, yani ule moshi ukaende moja kwa moja, yani Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana ni nami unatusikia, tuko hapa Baba makuhani, tukiweza kuithibitisha sadaka hii ikaweze kuwa manukato, ikaweze kukubalika sawa sawa na neema yako. Ni katika jina la Baba, ni katika jina la Mwana, ni katika jina la Roho Mtakatifu, sisi sote tumeomba tukisema amen, amen. Basi Mungu awabariki sana, Bwana awabariki, Bwana awabariki sana, Mungu awabariki. Peaneni mikono wachungaji mbele yenu, peaneni mkono wachungaji mkirudi nyuma. Bwana awabariki sana, usitoke kabla kumpa mkono mchungaji. Bwana awabariki sana, Bwana awabariki sana. Asante, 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 asante. Mungu akubariki na kuombea maisha mema, maisha mema, baraka za Mungu zikaweze kuandamana nawe, yaani huduma yako ikapande kiwango cha juu zaidi. Mungu akubariki sana. Asanteni wachungaji, makuhani kwa huduma ambazo tumeweza kufanya. Bwana awabariki sana. Asante, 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 asante sana, asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu pamoja na wanadamu. Nilipokuwa nikiangalia katika ulimwengu wa roho tokea asubuhi, katika mkutano huu Bwana amekubali. Nataka nikaweze kusema Nyangwa pamoja na viongozi kiandamana na wachungaji na watia moyo kwamba safari ya huduma bado iko. Shirikianeni na mchungaji, kama mnavyoshirikiana mtaona ukuu wa Mungu. Ninasema Bwana awabariki MC, ukaweze kuja hapa na ukaweze kuweza kuendelea na vipindi vilivyosalia. Bwana akubariki sana.
Amen. Tupige makofi mchungaji anapoondoka mahali hapa. Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi nadhani tuna mwisho mwisho. Naomba tusimame wakati wa kuleta vipawa vyetu. Kwa hivyo naomba tusimame tuongozwe kwa wimbo mmoja, alafu tuweze kuleta vile vipawa vyetu.
Silaha ya ushindi, haya silaha iliyo mbizo. Silaha ya ushindi ni mabuyu, silaha iliyo mbizo. Silaha ya ushindi ni mabuyu. Haya we ukimala kushinda ndugu yangu we. Abewe. Ukimala kushinda ndugu yangu we. Silaha bewe. Iliyo mbizo. Silaha ya ushindi mabuyu. Silaha iliyo mbizo. Silaha ya ushindi mabuyu. Iliyo mbizo. Silaha ya ushindi mabuyu. Silaha iliyo mbizo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena jioni hii ya leo. Angalia, imekupendeza watu wako hawa kushika mifuko yao na kuwaletea sadaka za Mungu. Nenda ukazibariki sawasawa na mapenzi yako. Unapoenda kufanya kazi, wacha zikafanye kazi kulingana na matokeo yako. Mungu, nenda ukawe pamoja nao watumishi wako hawa. Fedha hizi walizozipata Baba zikaweze kuwasaidia katika hali yao. Mahali walipotoa Baba Mungu, nenda ukawarudishie salama. Naamini Baba utatenda hayo na utatenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini.
Amen.
Utaniendera mabomu okera nguma baba. Haleluya. Utaniendera mabomu okera nguma Jesu. La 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 la. Utaniendera mambo mato okera nguma baba. La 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 la. Nilikokala siko kaheri. Ha, neema ya Yesu izana visa. Ha, natembea najua Baba ananipenda. Naishi naelewa kwamba napendwa na Mungu. Amenitendea mambo makubwa. Ataniendera mambo mato nalala. Ataniendera mambo mabomu na mupanguma. Utaniendera mabomu okera nguma baba. Haleluya. Utaniendera mabomu okera nguma Jesu. La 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 la. Utaniendera mambo mato okera nguma baba. La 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 la.
Nakala ni mukongo ukinihoza, nakala masikini ukinibariki, nakala sina tamani natamanika.
Zaniendera mabomu okera nguma baba.
Taniusira aibu okera nguma baba.
Zaniendera mabomu okera nguma baba.
Okera nguma baba. Okera nguma baba.
Sana mimi nianguke, lakini Mungu amenisaidia. Imegoma mipango yao, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, ya wachawi imegoma kwa jina lake Yesu. Oh, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma, shetani imegoma, imegoma, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma kwa jina lake Yesu. Walitaka ufe, imegoma, mipango yao.
Mjukuu wangu babake Emmanuel ni mtoto wa bwanangu mkubwa. Kwa hivyo mimi ni mwanafamilia, niko hapa ni kwa ajili ya hii keki. Hii keki ikiwa iko maridadi kabisa, hata ni Biblia, keki ya Biblia. Hii si keki ya harusi, bali ni keki ya shukrani. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, umenitoa shimoni, wacha nikushukuru, umenitoa mautini, wacha nikushukuru. Kwa hivyo hii keki ni kwa ajili ya shukrani kwa yale akaona ni vyema siku ya leo akaweze kuleta hii keki ili tukaweze kushirikiana pamoja. Ni kwa ajili ya shukrani kwa yale ambayo yalimpata. Kuna mahali katika Biblia inasema kwamba hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ni rangi za kumshukuru Mungu. Mungu anapokutendea jambo ni lazima umshukuru. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo kwamba Emmanuel anaenda kumshukuru Mungu Hapa. Kwa hivyo haya maandishi nitamwalika Emmanuel akaweze kuyasoma haya maandishi ambayo yameandikwa katika Biblia.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma peji la kwanza, Pastor Emmanuel Mjape. Peji la pili katika kitabu kile cha Zaburi 107 mstari ni ule wa kwanza, panasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ubarikiwe nyote.
Amen. Amen.
Pigeni makofi mshangilie Mungu. Inapendeza, inapendeza. Kuwa na moyo wa shukurani inapendeza. Kwa hivyo inadhihirisha wazi kabisa kwamba Emmanuel ako na moyo wa shukurani kwa Mungu kwa ajili ya yale ambaye Mungu amepata kumtendea. Nitamwalika Mama Pastor Emmanuel ili akapate kuiombea keki hii, tayari tukaweze kukata keki hii.
Kana mage kila kitu. Ndera
Asante Mtakatifu uishiye na kutawala, nasema na asante Bwana, umetufanyia Jehova masaa na majira. Baba, tuko mbele zako, tuko mbele wako Jehova. Nakabidhi Bwana mfalme mikononi mwako. Takase Bwana, utubariki mfalme utakapokutumia Jehova, tukapate Bwana kutupa mfalme katika miili yetu mfalme kwa maana wewe Jehova. Na katika Mwokozi na uhalisia.
Kesho ama Tuesday nakupatia vitu yako.
Pale Mungu ambapo aliwatoa. Wanapokata keki hii tukapate kushangilia mbele za Mungu. Shangilia Yesu!
Anatomola keki, anatomola, anatomola keki, anatomola, anatomola ki anatomola, be anatomola keki, anatomola, anatomola, oh anatomola, anatomola keki.
Achilia sebena. Yesu